Kutoka Turkana tuelekee kaunti ya Kilifi ambapo familia moja kutoka mjini Malindi inaomba msaada wa kuopoa mwili wa mpendwa wao ambaye aliaga dunia baada ya kuanguka baharini kutoka kwa daraja la Kilifi. Kulingana na familia hiyo, marehemu Neema Kalume mwenye umri wa miaka 22 alikuwa mwanafunzi katika chuo cha walimu cha Shanzu na aliondoka kwao wiki iliyopita bila ya kusema alikoenda. Kulingana na walioshuhudia, Kalume alijirusha baharini. Chifu wa Malindi alipokea habari ya kuwa kitambulisho pamoja na simu yake ilipatikana na kupelekwa hadi kituo cha polisi mjini Kilifi. Ukosefu wa wataalamu wa kuwaokoa walioanguka baharini ni changamoto katika kaunti ya Kilifi.
Wavuvi wametafuta, ile boti la kaunti limeenda, lakini saa hii nimeshinda hapa huu mchana wa leo, wameingia tu asubuhi masaa kama mawili wametoka wakafuata shughuli zao. Mimi nikapata msaada mwingine kwa kataka msaada mwingine nikasaidiwa na wavuvi. Sasa hivi imeshindikana, sijapata msaada.
Watu wa rescue wakatuambia tungoje siku 3 turudi nyumbani, watatu inform kama kuna information yoyote. Tumekaa mpaka sasa, tumetry kutumana watu kwenda kudive sababu kaunti yetu haina divers. Kitu wametupa tu mafuta ya kuzungukia kuangalia mwili kama umeonekana wapi.
Hatujafanikiwa kabisa. Leo ni siku ya nne na sasa pia tunaenda nyumbani, hatujajua kunaendelea nini, hatujakuwa address na the officials from the county government, governor, watu wake wote hatujawahi kuwaona mahali hapa.